Inaitwa maji ya moto.
Ni story ambayo nimekuja kuikamilisha siku ya leo huku maeneo ya Maji Moto Mpanda mkoani Katavi, alikozaliwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda.
Unaitwa maji moto. Lakini maji moto ndio hapa.
Huku ndo maeneo yao, yaani huku ndiko alikotokea, huku ndo anakozaliwa. Na huku Katavi tuna baraka moja hivi hapa, unavyoona maji yanayotiririka sio ya baridi, yao ni maji ya moto, kwa sababu Katavi sisi nadhani hatuna dhambi, hatuna baya na mtu, na haya maji hajawahi kukauka miaka na miaka. Nipo hapa Maji Moto, ni kwenye mto ambao ni mto mzuri tu unatiririsha maji ya moto. Kwa maji unaweza ukachota ukaenda nyumbani ukaoga na maisha mengine yakaendelea. Na haya maji pia yana baraka ndani yake. Kwa hiyo ni fursa yetu sisi wana Katavi kuendelea kutembelea vivutio kama hivi. Nadhani waandishi wa habari wengi waga wanakuja hapa, wakila miradi yao, wakina nani waga wanafika hapa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kinakuwa tofauti. Haya maji ni ya baraka. Tunaoga, tunafanyaje na maisha yanaendelea. Tupo Maji Moto Mpanda mkoani Katavi, ndio maana kama unaona hivi ndugu zetu wanaendelea kuchota maji. Na hapa niliposimama ni kwenye maji, yani naungua, lakini siwezi nikasema naungua kwa sababu ni kitu ambacho kinanipa baraka. Nipo nimesimama kwenye maji ambayo yanatiririka, sio maji ya baridi hayo. Ni maji ya moto ambayo yamechemka, sio kwamba kuna jiko hapa, hamna jiko. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kipo kinapatikana Tanzania nzima, kinapatikana Katavi peke yake. Kwa hiyo ni fursa ya kujidai wana Katavi, tuna fursa hiyo. Nadhani wadau wa kuelewa, tuendelee kutembea vivutio kama hivi jamani. Tuna uhuru wa kuvitumia, vipo ndani yetu.